Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza wakuu wote wa wilaya kwenye maeneo yanayojihusisha na shughuli za uchimbaji wa madini kuhakikisha wanakemea ukatili dhidi ya watoto. Mheshimiwa Majaliwa amesema kuwa kuna tabia ya baadhi ya watu kuwatumikisha watoto katika maeneo ya machimbo na kuwakosesha haki yao ya kimsingi ya kupata elimu. Mheshimiwa Majaliwa pia amemuagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Songwe Bi Cecil Kavishe kuhakikisha anakamilisha ujenzi wa hospitali katika kipindi cha mwezi mmoja na nusu na ifikapo mwezi Aprili hospitali hiyo ianze kutumika.
Nataka niwaambie, miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye nchi hii, kila mkoa na kila wilaya mpaka kwenye kata, hakuna mahali ambapo hapajaguswa kwa kuwa na mradi wa maendeleo ulioratibiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo tuko hapa tunaiangalia hospitali yetu. Kama ambavyo nimesema, nimepita kwenye majengo, sikutaka kwenda kote huko. Niliwaambia nataka nipite majengo yaliyoko kushoto kwangu wakati naenda Songwe mjini, ndio amenileta huko. Mimi ndio niliamua nije huku, hawakunipangia wao. Hii maana yake ni nini? Nilikuwa nakuja kuangalia ubora. Nimepita kwenye majengo, nimeangalia na milango, lakini shida kubwa iko kwenye milango. Hapa mmepatia vizuri. Na mkurugenzi, moja kati ya jukumu lako kubwa kwenye wilaya hii ni kusimamia fedha zinazoletwa hapa. Nataka niwaambie wananchi, serikali yenu kwenye eneo la utoaji huduma za jamii, serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka miwili tu imepata mafanikio makubwa. Miaka miwili tu inayoishia si tarehe 17 mwezi wa tatu. Sasa umefanya tarehe 31, sogeza tu mpaka tarehe 31, miaka miwili ya Dr. Samia, mafanikio bwerere. Dr. Samia oye! Dr. Mpango oye! Na ndio kwa sababu hata sisi mawaziri wakati wote tuko mguu na njia kwenda kuona kama zimefika, na kama zimefika zinafanya kazi iliyokusudiwa. Sio kazi tuliyokusudiwa, ina viwango. Sio viwango tu, pesa yote imeingia kwenye mradi huo, au kuna nyingine imechepushwa. Aliyechepusha ni nani? Kapeleka wapi? Kama imeingia kwenye mfuko wa mtu, tunashughulika na wenye mifuko mirefu. Kwenye sekta hii ya madini, tunajua inaajiri watu wengi. Kumeibuka mtindo wa kuwatumikisha watoto wadogo wa umri wa kwenda shule, wakati nchi yetu, sera yetu ya elimu bure ni ya kumtaka mtoto wa Tanzania kwenda shule. Wale viongozi wa machimbo ya madini maeneo yote wafanye uhakiki wa wote wanaofanya shughuli za madini ni wale ambao wamepitiliza umri wa kwenda shule au wameshamaliza shule, lakini ana uwezo wa kutafakari na kujua nini kinaendelea. Kwa nini nasema haya? Kumeibuka tatizo la ukatili wa watoto, kuwatumikisha, kuwafanyisha kazi zaidi ya umri wao, lakini na vitendo vya hovyo pia vinafanywa watoto wetu kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ili mradi umeripoti juzi, moja kati ya ajenda yako ni kutokomeza ukatili wa watoto wadogo. Na tunakwenda kwenye ukatili hatuishii kwa watoto wadogo tu, mpaka kwa wanawake. Na hizi tabia hizi za hovyo hovyo zinazoibuka sasa nazo zidhibitiwe kupitia kamati yako ya ulinzi wa usalama. Fanyeni uchunguzi wa Watanzania, tushiriki katika kubaini haya mambo ya hovyo yanayoendelea kwenye maeneo ya watu wengi wengi. Mtoto wa Tanzania leo anatakiwa kwenda shule, na wewe kama Mtanzania, kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule aje aende shule, hakikisha anakwenda shule. Unahakikisha vipi? Tambua anakotoka, wazazi wake. Nenda ulize maswali magumu kwa wazazi wake.
Mtoto wa Tanzania, pamoja na kwamba umemzaa wewe, lakini kwenye elimu huyo ni lazima aende shule. Ni mwanao, lakini kwenye elimu lazima aende shule. Sio akajisahau ukampa ng'ombe akachunge, sio akajisahau ukampa ndizi aende kituo cha mabasi kuuza, usio ukajisahau ukamwajiri kumtumikisha. Huyo ni mtoto wa Tanzania, ana elimu na sheria ngumu kabisa, lazima aende shule, asome chekechea, shule ya msingi, aende sekondari mpaka form 6 bure. Na wasi wa Tanzania muendelee kujua kwamba mtoto huyo ni wako. Mke wa rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya ambaye ni Mama Salma alishatoa kauli mbinu muhimu nzuri ya mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio. Ukimwona anazagaa huko lazima ukereketwe, uulize kwa nini hujaenda shule, akupe sababu, chukua hatua. Hilo